Mambo ya ngoma sasa hivi na kukata viuno sio maulidi tu hivi sasa. Wazushi wamekuwa ni vikundi vya miziki, ni wasanii sasa, masufi wasanii kabisa, lakini ni wasanii wa kidini kama vile wanakwaya, kwa kuwa ngoma kila mahali, kwenye hakika ngoma, sijui kwenye wanasherehe za birthday na wao ngoma, kwenye harusi midume itacheza, kwenye minasaba ya kila aina. Siku hizi mpaka watu wakipata kazi anaita kikundi cha madrasa kipige ngoma, akizaa ngoma, akinunua gari linapambwa maua ngoma, akihamia nyumba mpya ngoma, mpaka kwenye ununuzi wa viwanja madrasa na kuna bei kwenye baadhi ya madrasa, kumtoa mtoto nje 60,000, harusi 150,000, birthday kiasi kadha. Kama una mchanganyiko wa mambo, una dua, una harusi, una birthday, mchanganyiko, na unahitaji konvoi nzima, yani madrasa nzima, wakiwemo waimbaji, wasomaji, watoa mawaidha, 500,000. Wenyewe mtembee. Madaris zimeweka bei kama wasanii wengine wanavyotoa bei zao kwenye mambo ya show, kwamba msanii fulani atatumbuiza na ili unichukue show yangu nahitaji shilingi fulani. Hivyo hivyo madrasa za masufi wameufikisha hapo Uislamu. Sasa tuwanyamazie hawa? Lazima tuyapige dekio mambo haya, tukwangue na wapige kelele.